Nchini KNEC David Njenga amezuru kaunti ya Laikipia kutathmini matayarisho ya mtihani wa KCPE unaotarajiwa kuanza Jumatatu ijayo. Aidha, Njenga amewahakikishia wanafunzi kote nchini usalama wao wanapojiandaa kufanya mtihani huo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na mkusanyiko wa taarifa za maandalizi ya mtihani wa KCPE.
So if you wash your hands, make sure you pull your pullover.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Nanyuki DEB, Daktari Njenga ameelezea kuridhishwa kwake na maandalizi haya na kuhakikishia wanafunzi usalama wao wakati wa mtihani huo wiki kesho.
The learners are upbeat, they are prepared to sit for the exam. So we want to assure them that everything has been done to make sure that the examinations are administered effectively and efficiently across the country.
Kaunti ya Laikipia inasajili wanafunzi 12,158 wa shule za msingi kwenye mtihani huo, huku 9,758 kwa wale wa KCSE mwaka huu.
In the centers where hosting is happening, we are making sure that the head teachers of those learners accompany the learners to the school that is hosting them, and they remain there with them throughout.
Jumla ya wanafunzi 1,225,693 na 831,026 wanatazamiwa kuifanya mitihani ya KCPE na KCSE mtawalia.
It was a very short year for them because of whatever issues happened, but teachers have gone an extra mile to ensure they have more contact time with the learners.
Kwingineko, serikali kupitia Wizara ya Elimu Kerio Valley, kaunti ya Elgeyo Marakwet haijawahamisha wanafunzi licha ya kutofikisha idadi ya wanafunzi 30 kwenye kituo cha mtihani. Kamishna wa kaunti hiyo John Korir akiwahakikishia wanafunzi usalama wao.
The confirmation in Elgeyo Marakwet County is that there is no single school that has been closed, even in the recent past, as a result of issues of insecurity.
Katika kaunti ya Kiambu, maandalizi haya yakitimiza kanuni zilizowekwa huku shule nyingi zikiripoti 100% ya watahiniwa.
Tunatumia hii record kuangalia wako na kuwahakikisha rules zote za mtihani wanazielewa, tunawakumbusha.
Nikiripotia runinga ya TV47, mie ni Willy Dennis Njiru.